Jungle. Audio Jungle.
Mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Golden View, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Huu ni wakati mwingine mwema tena zaidi ambapo ninakukaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, na leo tu tunaenda kuangazia ama kuzungumza kuhusu ndoa za mapema ama ukipenda ni early marriages, na tunaenda tu moja kwa moja hadi tunaangalia pale ambapo ni nini hasa inasababisha ndoa za mapema ama the causes of early marriages ni nini hasa. Na tukiona ya kwanza ni kwamba ni drop out of school. Mtu ama mwanafunzi ama mtoto yule akiacha shule bila kumaliza ama akiacha hapo katikati kabla hata hajaweza kupata ile umaarifa ambaye anajua ni jinsi ama ni vipi anaweza kuishi kwa maisha yale ambayo ni mazuri. Hivyo basi anajipata kama ameolewa ama ameweza kuoa mapema kabla ijafikia ile kiwango ambacho inafaa katika kisheria ama inafaa kwa mwanaume ama mwanamke ama kwa upande wa msichana na mvulana anafaa kufikisha umri gani ili aweze kuolewa ama kuoa. Hivyo basi mtu akikosa umaarifa ya kujua hiyo, hivyo basi anajipata kama ameweza kuoa mapema ama kuolewa mapema, na hivyo basi atajipata katika matatizo mengi sana, kwa sababu hata akifika pale ambapo ameolewa ama akimleta mke kama ni upande wa mwanaume akioa, sasa atakosa ile umaarifa ya kujua jinsi ambapo ataweza kuilinda ama kutunza familia yake. Hivyo basi mtu ni vyema aweze kusomeshwa ama kusoma ili aweze kuepukana na hii early marriages ama ndoa za mapema. Na sababu nyingine ni kwamba umaskini. Wazazi wakikuwa watu ambao hawana chochote ama wao ni maskini, wanajipata kama wameweza kumwona huyu mtoto wake ni kama ametoshelesha kuoa ama ametoshea umri ile ambayo anaweza kuoa ama kuolewa. Kwa sababu kwa upande wa msichana, tuseme kama wazazi wao ama wazazi wake hawana chochote pale nyumbani, hivyo basi wazazi hao wanaona huyu msichana wao ametoshea kuolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka mali ili waweze kuwezesha ama kuwawezesha kuishi katika maisha mazuri. Hivyo basi hawana haja na maisha ya huyu mwanao, ila wanajiona kana kwamba heri wao kwanza wafaidike, alafu baadaye ama hata hawana haja tena na huyo msichana ambaye wamepeana kuolewa mapema hivyo. Hiyo tena ni sababu nyingine ambayo inasababisha ndoa za mapema. Na kwa upande wa wanaume, kama wazazi wako ni maskini, wewe unajiona kwamba ni kama nikioa sasa hivi, labda huyu mke wangu ako, unaona ni kama kwamba labda anaweza kuja kukusaidia ama labda ako afadhali kwa upande wa kifedha, ama kwao labda wanajiweza, kwao labda ni watu wale wenye wako na mali. Sasa unaona ni kama ukimuoa labda atakuwa hata akikusaidia kwa njia nyingine, ama mtaungana na yeye muweze kufanya kazi kwa pamoja ili muweze kupata pesa zenye inawatosha muweze kufaidika ama kuongeza ile maisha yenu, muweze kuishi kwa ile maisha mazuri ili msije mkakae kama wazazi wenu. Na tena ukiona tena sababu nyingine ni kwamba mapenzi, yaani mapenzi baina ya mtoto na mzazi. Ni kiwango kipi ambacho mzazi anafaa kumpenda mwanake? Kwa sababu unajua wazazi wengine hawana haja na watoto wao, bora tu wamemzaa ama wamewazaa watoto. Sasa kazi yao bora tu wamejua kutembea, wamejua dunia iko aje, yaani tu bora tu wamejielewa kwamba mi ni mtoto wa fulani, nilizaliwa wapi, mi kwetu ni wapi. Wanawaacha watoto wake wa Tembee tu, hata hawajui kwao, hawana haja, hawafuatilii watoto wao, wajue ni nini walikula leo, ni nini wanafaa kukaa aje, wanafaa kusoma ama hawafai. Yaani wazazi wanafaa kazi yao ni kuhakikisha kwamba mtoto wake ameenda shule, amevaa vizuri, ameweza kulishwa vizuri, anaishi ako na afya nzuri. Lakini wazazi wengine hawana mapenzi na watoto wao, kwa sababu unapata watoto wengine wameachwa kitambo hadi hawajui kwao ni wapi ama wamesahau kwao, kwa sababu wanatembea tu, wakipata tu ile nyumba ambayo wanakaa pale waweze kupata tu chakula na mahali pa kulala. Hakuna kazi ingine wanahitaji tena. Wanaona ni kama wako afadhali kwa hiyo nyumba na wanakwamilia hapo, wanakaa pale, wanakaa hadi wanasahau kwao ni wapi ama walikuwa wanafaa warejee kwao. Hivyo basi wazazi, sisi kama wazazi tunafaa kuwaonyesha watoto wetu mapenzi ile ambayo inatoshea. Na hiyo tena inasababisha ndoa za mapema, kwa sababu kama ni msichana na mzazi akose kumwonyesha hiyo mapenzi, hivyo basi msichana anasema kwamba hata afadhali nimeona ni kama nikiolewa labda huyu mtu mwenye ananioa ataenda kunisaidia. Na tena sababu ingine ni mimba za mapema. Msichana akipata mimba mapema anaamua aolewe kwa sababu hana lingine la kufanya. Na tena sababu ingine ni culture. Labda watu ama familia hiyo bado wanazingatia culture. Hivyo basi eti msichana akifikia miaka fulani lazima ataoleka na mzee ambaye amekomaa ama yule mtu tu ambaye ako na mali. Yaani we unaona tu uko acha na mali, uko after money, yani huna haja tena na mtoto wako. Alafu sababu ingine ni gender inequalities. Wazazi wengine wanaweza kumpenda msichana kuliko mvulana ama anampenda mvulana kuliko msichana. Hivyo basi hiyo tena inasababisha ndoa za mapema. Tena ukijaribu kuona ni unyanyasaji, hiyo ni sababu nyingine. Watoto wakinyanyaswa pale nyumbani, wanaona ni kwamba heri watoweke nyumbani, aende aoe kwingine, ndio huyu mke wake kama ni mvulana, ndio huyu mke wake akuje amtulize na ampe moyo. Alafu kama ni msichana anaona kwamba heri aolewe na yule mvulana ama yule mwanaume, kwa sababu labda atakuwa kitu chenye anaweza kumpea moyo ama ataweza kumsaidia kwa njia nyingine, kumtia moyo ili asiwe akajiona kwamba kwao ni alikuwa anateswa ama amepitia mateso kiwango gani. Hivyo basi hiyo pia inachangia pakubwa sana kwa ndoa za mapema. Na tena ukijaribu kuangalia, unaona kwamba insecurity pia inachangia tena, kwa sababu labda wazazi hawana haja na watoto wao na hawalindi sana. Hivyo basi amewaacha watoto wao na wanajiendea tu, na mwingine anaenda hadi anapata mimba, anarejea. Sasa akipata mimba, obvious huyo msichana ataolewa kwa lazima. Na mpenzi mtazamaji, mi naona muda imetupa kisogo kidogo, na hivyo basi tunaenda tu kutamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Na kabla hatujatamatisha, ningependa tu niwaambie wazazi wetu hasa, kwa sababu mimi naona hapa ni wazazi ndio wamechangia pakubwa. Wazazi wetu tuweze kukaribia watoto wetu na tuelekeze, tuonyeshe njia bora inayofaa kwa watoto wetu wafuatilie ama wazingatie ni vipi wanafaa kufanya ili waweze kuishi maisha mazuri hapo mbeleni. Mpenzi mtazamaji, hadi hapo tumefikisha mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tupatane siku nyingine kwa kipindi kingine. Aliyekuletea ni mimi Chepkemoi Ng'etich.